Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Leo tukiwa tumejaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haraka zetu, tumejaliwa kufika katika mmoja wa hoteli wa ndugu zetu ambaye alikuwa akitufuatilizia kwa muda mwingi, na tukaonelea kwa kuwa tumefika katika hoteli kama hii na tukaweza kula chakula chetu cha lunch, basi tuweze kufaidishana mawili matatu miongoni mwa adabu za kula alizotufundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Ibn Umar amepokelea kuwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ametufundisha na kutukataza kula na mkono wa kushoto na kunywa na mkono wa kushoto, bali kwani sheitan anakula na mkono wa kushoto na kunywa na mkono wa kushoto. Sisi ahbabi, maa alasaf shadid, wakati tunapokula na mkono wa kulia tunaghafilika na kunywa kinywaji kwa mkono wa kushoto. Basi utakapoona video kama hii, kumbuka kula na mkono wa kulia na kunywa na mkono wa kulia kwa kufuata mwenendo wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Ahibati fillah, an Umar ibn Abi Salama radhiyallahu anhuma qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sammi llah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik. Hadithi hii Umar kijana wa Abi Salama anasema kuwa Rasulullah alimuelezea siku moja, pindi utakapoletewa chakula ama pindi utakapokuwa ni mwenye kutaka kula, mtaje Mwenyezi Mungu, kisha ule kwa mkono wako wa kulia, na baada yake ule kilicho katika mbele yako. Sio kama ndugu zetu wengine wanakula chakula ambacho ni mbali, wengine hutumia mkono wao wa kushoto na wengine husahau kabisa kumtaja Mola wetu. Kwa yeyote ambaye atasahau kusema bismillah mwanzo wa kula, basi Aisha radhiallahu anha anasema, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, pindi mmoja wetu atakaposahau kusema bismillah, basi aseme bismillahi awwaluhu wa akhiruhu.
Kila utakapoweza kumaliza kula chakula ukaisoma dua kama hii, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha ya kuwa madhambi yako yatakuwa ni yenye kufutwa, nayo ni kusema alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa, kama ilivyothubutu fi lhadith ma rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa hasanahu Sheikh al-Albani rahimahullah anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man akala ta'aman faqal alhamdulillahi alladhi at'amani hadha wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yoyote mwenye kula chakula baada ya kumaliza kula chakula akaisoma dua kama hii, basi atakuwa ni mwenye kusamehewa madhambi yake yaliyopita. Ahibati fillah, adabu za kula zilizokuja katika mafundisho yetu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mengi, na hatukuweza sisi kuzungumza mengi au kuyataja yote kwa sababu tumetaka kuchunga muda, iwe ni video clip ambayo ni fupi na itakuwa ni usahale katika kusambaa. Basi tumechagua hizi faida mbili tatu, na tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala iwe ni yenye kuwafaidisha na kadhalika iwe ni mafunzo mazuri ambayo mtaipata katika maisha yenu, na tuwe na bidii katika kusoma adabu za kula zingine zimo katika vitabu, katika durus, katika halakat. Mkiweza kupata mahali mkauliza kwa Sheikh, basi mtaweza kufaidishwa kwa wingi.
Mwisho kabisa ni kuwashukuru ndugu zetu katika hoteli kama hii, nayo ni Bon Appetit ambayo iko pembezoni mwa VJ Optica katika barabara ya Moi Avenue.
Tuwashukuru kwa kutukaribisha kwao na kutuhudumia kwao na kadhalika. Tumwomba Allah subhanahu wa ta'ala hii faida tuliamua kuifanya katika siku kama ya leo Aijalie katika mizani ya mema yetu, yauma la yanfau malun wala banun. Na nawaomba ndugu zenu, pindi mtakapoipata video clip kama hii, muwe ni wenye kuisambaza, hasa huenda ikawa ni faida kwa mtu pale utakapomsambazia, na kadhalika kwa walio Mombasa, karibuni Bon Appetit. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.